Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika, sitima ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na shareholders na huyu sio shareholder. Jana nimeona TV jana usiku, huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote, ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo madharau ya kudharau kura ya hapa Nyanza itaisha 2027. Saa ile tutarudisha William Ruto kama rais mara ya pili, ndio atajua ya kwamba kumbe kura ya hapa Wajaluo na kura ya Wakuria inahesabika, kwa sababu kwa hesabu yao hawana hesabu ya kura ya Wajaluo na kura ya Wakuria. Ya pili, hapa 2027 nikiwa hapa Kuria, nataka kuwajulisha sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza, hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama kingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana na mimi mkono hapa? Nione kwa mkono. Sana sana chama kubwa ni ODM ikifuatwa na UDA hapa nyuma. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awajalishe.
Hata mnajua chama kubwa ni nani? Ati chama kubwa ni gani? Si ndio? Lakini tutakuwa pamoja, si namna hiyo? Tutatembea pamoja. Niko hapa na ndugu yangu, niko hapa na viongozi wengine, niko na Mama Full Network jameni, Fatuma ambaye ni mama wetu wa hapa.
Anabakuria oye! Mtukufu Rais, mimi sitasema mengi. Wakati tulikuwa hapa nikakuomba kwa hospitali utuwekee maternity ili nifanye hivi na Mkuria mmoja. Umetengeneza hospitali, lakini kwa sababu siendi gym kama wewe, nimeamua mimi nitazaa kwa theater. Naomba hiyo hospitali iwe na theater. Siku yangu ikifika nakatwa hivi, anatolewa mmoja ataitwa Raila, mmoja ataitwa Ruto, alafu baadaye nitazaa Boke. Ya mwisho, rais wetu, hapa mpaka yetu ya Wanakuria na Wamasai tuko na shida kidogo, na wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Naomba utoe kidole tu na amani ipatikane hapa kwa mpaka, ili tusiendelee kupata wajane. Ya mwisho, mtukufu rais kabisa, nimeona wanaokutusi ni wanaume wamevaa suruali kama wewe. Wacha nikwambie, sisi ndio tulikuzaa wamama, sisi ndio tumekunyonyesha, na sisi ndio tuko wengi. Wamama wote tutasimama na wewe na utashinda kura asubuhi na mapema, na tunakuombea. Hiyo gym unaenda, endelea kwenda gym, kwa sababu mtukufu rais, mwanaume mwizi unamjua na shingo kubwa na tumbo kubwa. Tumeona wewe ni kakonde, wewe ni mwanaume kamili asiyependa ufisadi, asiyependa uwizi, na tunakupenda sana. Karibu Migori County.
Haya, niko na deputy governor wetu hapa. Deputy governor, simama hapo.
Abakuria mbuya muhoyere bantu baitu, mbuya muhoyere. Tigama hichi salamu cha rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Wapi salamu za mheshimiwa our president? Mimi nataka kuchukua hii nafasi ni kushukuru sana kwa sababu ya maendeleo ambayo unaleta katika hii sehemu ya Kuria. Hiyo wakati mwingine, Your Excellency, tumekuwa tukikupigia kura, lakini saa hizi tuko na sababu kubwa sana ya kusema lazima tusimame na wewe 2027 na umalize term yako. Hiyo ndio nataka kushukuru our president. Kitu ya mwisho nataka kuomba rais, maendeleo unatuletea katika hii sehemu. Najua uko na mpango ya hao Wakuria ambao wanakaa huko juu Gwitembe. Najua uko na hiyo mpango. Tunakuomba tukue na amani katika hiyo sehemu ndio Wakuria wafurahie maendeleo. Ni nani wanasema rais, tunataka amani hapa kwetu? Hapa Migori, rais, ni two terms. Wapi wanasema two terms za president wetu Samoei Ruto? Na wapi two terms za gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko? Tuone salamu zake. Asante sana, Mungu wetu aweze kubariki.
Aya, niko na Eddy Oketch, seneta wetu wa Migori. Eddy Oketch aseme jambo.
Vijana oye! Vijana power! Vijana team! Anyi mko sawa. Bwana Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa. Hii project tumeleta hapa yote, hiyo hospitali ikitengenezwa, nimeenda pale, vijana ndio wanatengeneza. Barabara ambao ziko hapa, vijana ndio wanatengeneza. Na sisi tunasema kwamba hiyo project yote inaleta kazi hapa kwa vijana. Tukasema kwamba Migori hautaki vijana warudi kwa barabara tena, ama namna gani? Lakini Bwana Rais, niko na maombi mbili peke yake. Hawa vijana wetu hapa, wengi wao nimekaa nao kwa bodaboda sana. Watu wa bodaboda.